Mbele yako ni vijana na ndio nguvu kazi ya taifa. Kama tunavyosema, wamekaa toka asubuhi, muda wameutoa ambao ni rasilimali. Naomba ikupendeze Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe ili uweze kuongea na vijana walioko mbele yako ambao ndio vijana wako. Karibu sana.
Ni lazima mjichukulie kwamba mnachokifanya ni jambo kubwa sana hata katika uchumi wa taifa letu. Ni lazima nyinyi wenyewe mjithamini, muone maana nzima ya kazi ambayo mnaifanya. Na ndio maana mnaona serikali yenu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inaweka kipaumbele katika kuhakikisha mnapata elimu mbalimbali ya namna ya kufanya kazi yenu kwa usalama. Ndio maana leo mnaona mmekusanyika hapa. Taasisi ya OSHA ni taasisi ya serikali, kwa kushirikiana na Barrick wamekuja kuwapa mafunzo haya. Sasa hatutarajii kuona baada ya kupata mafunzo haya tukamuona bodaboda hata hana sababu ya kuwahi anakatisha kwenye magari bila kujali uhai wake mwenyewe. Ubaya au uzuri wa chombo cha moto ambacho mnakitumia nyinyi, bodi yake ni mwili wako. Kwa hiyo ni lazima ujijali, ujali maisha ya kwako mwenyewe. Unaweza ukapewa mafunzo leo, ukapewa mafunzo kesho, lakini wewe mwenyewe usipojijali, yale mafunzo yanakuwa ni kazi bure. Lakini niwahakikishie, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuona ni namna gani inazidi kuwapatia mafunzo maafisa usafirishaji nyinyi wa Arusha na Tanzania nzima kwa ujumla, ili kuhakikisha mjue namna gani ya kufanya kazi yenu vizuri na kwa usalama zaidi. Ombi langu kwenu, hakikisheni basi hata zile sheria za nchi zinafuatwa. Inatakiwa uwe na kofia ngumu. Hakikisha unakuwa una kofia ngumu, ni kwa usalama wako vile vile. Hakikisha abiria wako anakuwa na kofia ngumu. Hakikisheni, unajua mnakosa fursa nyingi sana watu wa bodaboda kwa kutokuwa na leseni. Hakikisheni mnapata leseni ili hata mikopo ile ya 10% zile za katika halmashauri, katika fedha zile za Youth Development Fund ambazo zinatolewa na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, muweze kupata kuongeza mitaji yenu. Kila mmoja wenu hapa angetamani awe na za kwake hata 3, 4, 5, si ndio? Kuna wengine nao wamewaajiri na wenzao, si ndio? Sasa namna ya kupata mtaji ni kupitia mikopo hiyo ambayo inataka pia uwe sasa umefuata taratibu zile za kufanya kazi yenu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba hakikisheni mnatumia mafunzo haya vizuri ili muweze kupata na fursa nyingine nyingi ambazo zinatolewa na serikali yetu hii katika kuhakikisha mnajiongezea kipato. Lakini kubwa zaidi nimalizie, hakikisheni mnafanya kazi yenu kwa usalama wa hali ya juu. Hakuna kitu muhimu kama afya yako. Huwa wanasema afya yako ndiyo mtaji wako, si ndio? Ni lazima ujijali afya yako. Na kwa wewe unayehudumia chombo cha moto, kujali afya yako ni kujali mwendo unaoenda, kujali katika kufuata sheria na taratibu za barabara zetu. Kwa hiyo nawaomba sana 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 mkatumie mafunzo haya mliyoyapata katika kutoa huduma bora zaidi ya usafirishaji kwa wana Arusha. Niwapongeze tena OSHA pamoja na Barrick na wengine wote ambao wamejitokeza katika kuwapa mafunzo haya. Baada ya kusema hayo, nisiwachoshe sana. Mimi kijana mwenzenu sina maneno mengi, nataka mkapige kazi, si ndio jamani, ili mkatoe huduma. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema shughuli hii tumeshaifunga, mafunzo yenu nimeyafunga rasmi. Naamini mnatoka hapa mkiwa wapya, si kama wale mliokuja wakati mnakuja kufanyiwa mafunzo haya. Asanteni sana wana Arusha.
Bodaboda au sisi kama viongozi wa bodaboda mkoa wa Arusha, kwanza tuchukue nafasi hii kuweza kushukuru, kuweza kufika na kuweza kuwasalimia hawa waendesha bodaboda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mpaka sasa anaendelea kuwapigania vijana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa utulivu na kuhakikisha kwamba wanajipatia kipato au wanajitafutia riziki. Tunaamini kwamba haya yote yanafanyika kutokana na serikali kuwa na mama ambaye anadhubutu kuweza kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Lakini pia tuendelee kuwashukuru washiriki wote ambao wameweza kushiriki katika maadhimisho haya ya OSHA Lakini pia na sisi kama bodaboda tumeweza kupata mafunzo mazuri sana kuhakikisha kwamba tunaenda kubadilika sasa, kwa sababu tunaamini haya mafunzo yametoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba hawa bodaboda ni wasikivu na ni waelevu. Tunaenda kupunguza asilimia kubwa ya masuala ya ajali za barabarani, kwa sababu wengi wamekuwa wanapata ajali kwa sababu hawana elimu. Kwa hiyo kupitia elimu ambayo imeweza kutolewa leo kwenye mafunzo haya, tunaamini kwamba tunaenda kubadilika, lakini pia tunaenda kufanya kazi bila kuwa na shida ya aina yoyote. Mheshimiwa Waziri, labda pia sijaweza kujitambulisha kwa majina, naitwa Okelo Constantine, ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini, lakini pia ni mwenyekiti anayekaimu mkoa kwa sasa, tukiwa na maana kwamba tuna kaimu mkoa mzima wa Arusha kwenye upande wa bodaboda. Hata juzi tulikuwa na kikao cha takriban wilaya zote 6 zinazounda mkoa wa Arusha. Kwa hiyo sisi tukushukuru kwa kuja na tunashukuru kwa zawadi hiyo, na tunaomba umpelekee Mheshimiwa Rais salamu kwamba waendesha bodaboda mkoa wa Arusha tunampenda sana, na pia tunamkaribisha kwenye maadhimisho ya Mei Mosi. Karibu sana.
OSHA, kazi salama, maisha salama.